Cha kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mungu. Kiukweli tunajua muhimu ya game ya Kagera. Sio mechi rahisi, siku zote hakuna mechi rahisi ambako Simba anakutana na Kagera. Siku zote mechi ni ngumu. Lakini tumejipanga na tumejiandaa kupata matokeo pamoja kwamba na ugumu wa mchezo tunavyoelewa Kagera, lakini tumejipanga na kila mechi inakuwa ina mipangilio yake ujue. Kwa hiyo mechi ya Geita ilikuwa ina approach yake na mechi hii ina approach tofauti kabisa. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kuleta mabadiliko ya mechi ya Geita tukaleta kwenye Kagera. Hii ni mechi nyingine tofauti kabisa. Tunahitaji kushinda na kucheza vizuri zaidi kama ambavyo unavyosema wewe. Haikuwa mechi mbaya mechi iliyopita, japokuwa anavyosema ilikuwa nzuri zaidi. Nafikiri mechi ya kesho itakuwa ni nzuri na bora zaidi. Tutahakikisha tufanye kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji, timu iperform na kuweza kupata matokeo. Mpaka sasa hatuna majeruhi yoyote, wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo ni benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani aanze juu. Ni tatizo tulilokuwa nalo toka msimu uliopita kwenye swala la striking. Tunajitahidi kupambana kuhakikisha tunaweka vizuri, lakini nafikiri mechi iliyopita tuliweza kupata magoli matatu. Sio kazi rahisi na sio kazi ndogo kupata goli tatu kwa timu kama vile Geita. Kwa hiyo nafikiri katika uwanja wa mazoezi bado tunaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha tunakaa vizuri katika nafasi hii.